Ya kuhakikisha unatusaidia kwa maana ya kuhakikisha tunakuwa kweli na mfumo ambao ni mzuri wa kuweza kupata hizo nini tunasema data na takwimu.
Okay. Data na takwimu.
Kimsingi ni changamoto kama unavyoongea, ni changamoto kwamba leo unaweza ukaomba data hii, kesho inakuja tofauti, na labda wakati mwingine ndio hilo tunaomba pia wale watu wenye degree.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwomba leo anakupa hii, kesho ana estimate hivi na hivi, lakini tunaamini kupitia ushauri wako sisi tunaweza tukawa mfano.
Mkawa, yeah, okay.
Mi binafsi nimeenjoy na hiyo presentation.
Nashukuru sana. Okay. Nashukuru sana.
Asante. Mr. Tulu.
Alivyosema brother ni sawa tu, inatosha.
Okay.
Mimi hii dozi nimeifurahia, itanisaidia mimi sasa kwenye utendaji kazi wangu. Kwa hiyo dokta, tunakushukuru sana kwa dozi nzuri hii ya sehemu yetu.
Okay, asante, nashukuru.
Asante.
Dokta, haya mambo tumeshayasoma muda. Nimesoma PCM, kwa hiyo O level nimepambana nayo. High level pia mpaka kwenye drawing zake anazijua dokta, hata chuo. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa na presentation ambayo inakuhusu unaanza kuhangaika na kulikoro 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 ili uendane na mazingira. Kwa hiyo it was a first kama memory session ya kwangu na kwenye ku strengthen reasoning iliyotaka kupotea. Lakini la pili alikuwa humble, ametushirikisha vizuri. Ninaamini any stages ambayo tutahitaji improvement, basi atakuwa tool nzuri ya kutusaidia kwenda mbele kama idara. Ni hayo tu, asante.
Asante sana. Enoki.
Kwa kweli mimi nashukuru sana dokta kwa sababu amekuja ku widen knowledge ya statistics niliyokuwa nayo, na pia ameonyesha baadhi ya vitu, yani amenipa way out ya kufanya baadhi ya vitu ambavyo niliwahi kufikiri kuvifanya. Kwa mfano tracking ya data kwenye kampeni, hakuna kipindi kupotea. Mimi nisema wapige picha zile attendance, wapige picha daftari la. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia, je, in real wanafunzi ni kweli kwamba walimu hapa, japo nipata changamoto ile kwamba hatujatoshea kuandika attendance hizo tumalize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeona reality ya kile anachokisema, lakini pia ametrace kujua kwamba kumbe ile changamoto ya mtandao sio changamoto kubwa sana, kwa sababu hamna sehemu ambapo hapatikani, lakini ukubali wa watu, wale watu kuridhia, na ameonyesha kwamba endapo akiridhia, kwa sababu kompyuta inaweza ikafanya chochote, inaweza tukaweka hizo filing system, hata tukaamua kuacha kununua external hard disk tukanunua space kwenye server, tukawa tunahifadhi kwa longevity, au tukachukua Google Docs ambayo iko free tukahifadhi kwa namna itakavyowezekana.
Okay.
Lakini pia kuna changamoto nyingi ameziaddress na nimeweza kuelewa kwamba tukirun kwa staili moja au nyingine, tukaamua kubadilika kuanzia kule chini, wakaamua kutumia data na sisi tukaamua kuziweka vizuri, tukazifanyia kazi, zitatufikisha. Lakini kubwa zaidi la mwisho nilochukua ni kwamba tunapoandaa data tujue ina matumizi gani au tunaitaka kwa ajili gani. So tunaandaa kwa ajili tu ifike. Kwa mfano nimeangalia ya nchi nzima alivyokuwa anaichambua, unakuta kweli imepishana sana na ile ambayo ningechukua labda ya kata fulani au wilaya fulani. Sample size ningeweka ndogo na vitu vingine kama hivyo, contributing factor nyingi zingekuwa ndogo, zinge reflect direct kinachotokea hapa compared na kinachotokea kitu kwingine. Kwa hiyo dokta, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Grace.
Asante mkuu kwa nafasi hii, pia asante dokta. Kwa hakika leo umekuja kutugusa. Kwa mfano mimi ni mtu wa michezo na utamaduni, lakini umenipa mwangaza vipi naweza kupata data, lakini vile vile vipi naweza kuhifadhi takwimu zangu. Tuna watoto wanaopanda katika viwango vya michezo, wangapi ninao, nimesave wapi, na baadaye nikihitaji kwenye matumizi napata wapi. Kwa kweli mimi nakushukuru sana, umetufungua sana leo na tumepata pa kuanzia pia.
Na utapambana wanaobadilisha umri kila mwaka
Ili wawe under 17.
waendelee kudumu kwenye shughuli.
Asante. Ewini.
Asante Dokta, tunakushukuru kwa ujio wako.
Tunashukuru, hatujakaa bure tu hapa kwa masaa takriban 2. Tumeona umuhimu wa kuwa tunakusanya taarifa ambazo ni sahihi kwa ajili ya maandalizi ya future, ili tuweze kuandaa future iliyo nzuri katika kila eneo. Kumbe ni muhimu sana kuwa na data ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tumejifunza na tutaendelea kuelimisha wenzetu ambao wamekuwa wanatutumia hizi data umuhimu wa kuwa wanatutumia. Ni afadhali tuchelewe, lakini tukizipata ziwe ni data ambazo ni sahihi, tuweze kufanya mipango ambayo ni sahihi pia. Na mimi na kitengo changu cha vijana tunatakiwa pia kukusanya takwimu kuhusu mambo mbalimbali ya vijana walioathirika, vijana wanaopata mimba mashuleni.
Aha. Okay. Ah, exactly. Okay.
Kwa hiyo kuna takwimu nyingi sana ambazo tutahitaji.
Zimo humu ingawa.
Yes. Kwa hiyo kiukweli tumejifunza vingi, tunakushukuru na wakati mwingine tukikuhitaji, karibu sana dokta.
Okay, asante.
Asante.
Asante. Makuga.
Asante mwenyekiti. Nianze kwanza kwa kukushukuru kwa ajili ya kufika hapa. Umetufundisha vitu vingi kwa kweli. Labda kifupi zaidi tu ni kwamba itatusaidia sana kuboresha utendaji wetu wa kazi humu ndani, kwa sababu kila siku tunacheza na takwimu.
Okay.
Kwa hiyo itatusaidia sana kwa ajili ya hilo, lakini pia usisite kuja kututembelea tena tunapokuhitaji kwa ajili ya kuendelea kuboresha utendaji wetu wa kazi.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Mama Mansur.
Presentation imekuwa colorful. Asante sana dokta. Mimi naungana na wenzangu wengine wengi. Nimeuliza maswali mengi na nimesema sana, nadhani sasa hivi nisiongee, ila ninaomba uje tena kama ulivyoahidi kwamba unahitaji kuwa na forum fulani na watu fulani kama vitatu hivi. Kwa hiyo najua kabisa kwamba bado sita tumebaki. Kwa hiyo please panga ratiba yako alafu. Asante.